Wokovu wa Yesu, utatafuta wokovu wako kwa njia mbalimbali. Umekataa wokovu wa Yesu, utatafuta wokovu wako kwa njia mbalimbali. Alishika vazi la Yesu, shika upone. Aliita jina la Yesu, ita upone. Shika vazi la Yesu, shika upone. Aliita jina la Yesu, ita upone. Alishika vazi la Yesu, shika upone. Aliita jina la Yesu, ita upone. Alishika vazi la Yesu, shika upone. Aliita jina la Yesu, ita upone. Jina lenye nguvu, jina la okoa, jina linaponya, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, jina la okoa, jina linaponya, jina lenye nguvu. Tunakuja mbele zako Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetushindia usiku na mchana. Tunakuja mbele zako Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetushindia usiku na mchana. Baba, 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 Baba. Amladibwe, amladibwe, mama yo, amladibwe, amladibwe, mama yo, tubekashuka koli mama. Amladibwe, amladibwe, mama yo, amladibwe, amladibwe, mama yo, tubekashuka koli mama. Amladibwe, amladibwe, mama yo, amladibwe, amladibwe, mama yo, tubekashuka koli mama. Amladibwe, amladibwe, mama yo, amladibwe, amladibwe, mama yo, tubekashuka koli. Azamunene, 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 Yesu. Azamunene, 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 Yesu. Asokisoki Lazaro, atombolaki Lazaro, asokisoki Lazaro, atombolaki Lazaro. Yesu papa la lola, Yesu kita usala, Yesu papa la lola, Yesu kita usala, Yesu papa la lola, Yesu kita usala, Yesu papa la lola, Yesu kita usala.
Tenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kama ni mlevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
kama ni mchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
kama ni mdaku,
Hapana, nimekataa kabisa.
kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Kama ni uchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
kama ni ulevi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Bwana asifiwe. Mnawajua hao watoto ni watoto wenu, walikuwa wachache jana na juzi tuliwaambia wakuje wote, lakini kwa wale walifika tuliweza kujifunza nao.
Sauti yangu itakuwa ndogo, utaniwia radhi na natumai unasikia. Amen. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Chelsea tunashukuru. Tumeingia area hii hata tukasahau kitoko. Chifu, usitembee sana. Amen.
Amen.
Tembea hivi italeta moshi mingi sana mahali ambapo inatakikana ukae. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Nataka tuingia katika neno la Mungu na naamini ya kwamba Mungu atakuwa anatubariki na anatuinua kwa jina la Yesu. Nishaacha wageni kutoka nasikia na kete kwa nyumba. So imebidi niwawache nikimbie alafu tuweze kurudi. But nataka ufungue kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu 4 kuanzia penyewe, na naamini ya kwamba Mungu atakuwa anatubariki. Nataka tukanene ama tufundishane, maana mwalimu mkuu ni Yesu Kristo. Na Yesu akiwa hapa duniani kuna vitu aliweza kutuagiza kama kanisa. Ingawaje sisi tunakuwa wafifu, lakini ni vizuri kama kanisa kuweza kufuata yale ambayo Yesu aliweza kuzungumza. Amen.
Amen.
Marko 4 mstari wa kwanza inasema, akaanza tena kufundisha kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu kando ya bahari. Mstari wa pili Biblia inasema, akawafundisha mambo mengi kwa mfano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ine, ikawa alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka kando ya njia, wakacha ndege wakaila. 5, nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na utongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa haina utongo hapa. 6, hata jua iliposuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Mstari wa 7, nyingine zikaanguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. 8, nyingine zikaanguka penye utongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Mstari wa 9 akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nasema mwenye ako na masikio hapa afanye nini?
Asikie.
Amen.
Amen.
Nataka kuzungumza kuhusu mbegu. Mbegu ambayo Biblia inazungumzia sio mbegu ya mahindi wala ya wimbi ambayo tunaenda kupanda, bali ni mbegu ambayo ni neno la Mungu jinsi maandiko inavyosema. Na Yesu anasema kwamba kuna mpanzi aliyetoka akaenda kupanda mbegu. Watu wengi tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, neno la Mungu linapopandwa kwetu, tunalichukua namna gani? Kuna yule litaingia ndani na lifanye kazi. Sema amen.
Amen.
Mimi sijui Joyce mwenye amefanya tukatembea area hii. Amen.
Amen.
Mbegu iliingia pengine kwake na ikamea ama ilikufa. Yeye mwenyewe atafuatilia kenye inamaanisha. Wakati neno la Mungu linapoingia ndani mwako, mara kwa mara neno linakuja linatuonya. Linatuambia kwamba ingia ni mbaya. Linatuambia kwamba barabara hizi tusifate. Hii mienendo tusifanye. Na wakati mwingi Mungu anakuja kufanya kazi, mpendwa. Sasa Yesu akawa anatoa mfano. Kuna wale neno la Mungu likiingia ndani ya mioyo yao, wamefanya mioyo yao kuwa migumu kama mawe. Hata neno likikuja hawako tayari kulisikiliza. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa sijui wewe ni mwamba ama ni mawe, lakini ni vizuri wakati neno la Mungu likiingia likapate mahali ambapo litafanya kazi. Akatoa mfano wa pili ya kwamba nyingine zilianguka kwenye miba. Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Wakati zinamea zilisongwa songwa. Ukiendelea kwenye tafsiri utapata kwamba wale watu ambao neno lilianguka kwenye mwamba ni wale watu wenye wako na shughuli nyingi, hawako na wakati wa kulisikiliza neno la Mungu, hawako tayari kukaribisha hata Mungu katika maisha yao. Nataka niseme Joyce, asante kwa sababu wewe ulichukua moyo wako na ukakubali ukasema kwamba unataka utembee na Yesu. Sema amen.
Amen.
Watu wa pili ni wale neno limesema kwamba likiingia mipa, watu wenye wako na shughuli, hawana wakati na Mungu wao. Ni vizuri wakati mwingine nimekuwa nikiwaambia kuwa na wakati na Mungu katika maisha yako. Wakati unapokuwa na wakati na Mungu, Naye Mungu atakuwa na wakati na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome hapa mstari wa 10. Inasema, naye alipokuwa peke yake, wale watu walimzunguka na wale tenashara wakamuuliza habari za mifano aliyoitoa. Yaani pato hata wanafunzi wa Yesu pato walikuwa hawachaelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Nataka ninene na wewe kama kanisa, wakati umeamua kuokoka, umeamua kujitenga na mambo ya hii dunia. Hii dunia ina mambo mengi sana. Kwa hivyo wokovu inamaanisha ya kwamba uanze kujitenga na vitu vibaya na ukaanza kutembea na Mungu katika maisha yako. Walianza kumuuliza Yesu, umekuwa ukimaanisha nini? Hii mbegu ya mawe ni kina nani? Na hii mbegu ya mipa ni kina nani? Na hii mbegu ambayo imeenda kwa utongo mzuri ni kina nani? Wacha tuangalie 11. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. 12, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasisikie na kuelewa, wasije wakaokoka na kusamewa. 13, akawaambia, mjui mfano huu basi? Mifano yote mtaitambuaje? 14, mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio wale wenye kando ya njia, lipandapo neno, wakiisha kulisikia mara ucha shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo shetani huja akaondoa neno wakati umeingia kanisani, wakati unapokuwa katika nyumba ya Mungu, anaondoa neno ndani mwako. Na ndiposa watu wengi hata Sunday ukiwauliza wamehubiri kitabu gani, hawezi akakwambia neno ilitoka. Si tumekuwa na nini kwa lunch hapo? Nifanyie kwa hiyo mtihani kidogo. Sema amen.
Amen.
Watu washukuri. Sunday wakati nimekuwa Kapenguria niliambia watu, mtu anatoka kwa kanisa, unapata anasema leo kanisa imekuwa moto. Tumeruka kweli. Kuruka haimaanishi unaenda mbinguni. Hiyo ni mazoezi ya mwili, pengine kama ulikuwa unaumwa na miguu ipone. Sema amen. Lakini kenye kinafanya Mkristo kukomaa ni neno la Mungu. Na watu wengi hawashiki neno. Mwingine anasema kwamba kanisa imekuwa moto. Ukiona vile hiyo mama alikuwa anaruka. Sasa huyu akili yake imekuwa kwa mama, sio kwa neno. Ukimuuliza kitabu gani walisoma, anasema na ilikuwa kani, lakini nilisikia tu Yesu akatembea kwa maji. Sasa kama ulisikia tu, tuwenge pia ukubeba hata kalamu na vitabu unaandika neno la Mungu. Sema amen. 16 anasema kadhalika na hawa ndio wapandao kwenye miamba, ambao kwa wakiisha kulisikia lile neno mara ulipokea kwa furaha. Hii ni watu wa mawe. Ndio unaonanga mtu, hebu chunguza hawa watu. Lakini sisemi usipige vigelegele kanisani, lakini wachunguze. Sema amen.
Amen.
Ukipata mtu mwenye anasemanga yi vigelegele, ukimuuliza ni kitabu gani hajui. Sasa muulize hii vigelegele yako ni ya nini? Hakuna amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kanisa tuko pamoja. Unasikia huu sema kitabu gani? Hajui. Sasa waseme nini? Ukweli ni kwamba ni vizuri Yesu amesema hawa ndio neno likiingia ndani wenye miamba, wakilisikia wanalipata kwa furaha, wanashangilia, wanaruka, lakini akifika kwa hii mlango yenye tuliingia, hiyo neno hakuna. Hata saa hii nikiuliza mtu hapa nimesoma kitabu gani, mtashangaa sana. Hajui. Tumeanza na yeye, lakini ukimuuliza nyimbo, waliimba gani? Hemamu, hema. Hey! Tushike neno chameni, kwa maana neno ndio lilifanya hata Yesu alishinda majaribio, ni kwa kusoma Biblia na kufata neno la Mungu. Jameni, mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
17 inasema ila hawana mizizi, hao watu wa furaha, mizizi ndani mwao hakuna, bali hudumu muda mchache, kisha ikatoka dhiki au udhia kwa ajili ya ile neno, mara ujikwaa na kuanguka. Mtu wa Mungu sema amen. Kujikwaa na kufanya nini? Yaani majaribio ikikuja kitoko. Esther, kitoko tu, nasema kama Yesu anakaa namna hiyo, wacha ikae. Hawa ni watu ambaye yani mioyo yao ni miepesi. Tumesikia mwingine akisema kama namna hiyo wacha nikae nyumbani. Ndio hawa watu naongelea. Sema amen.
Amen.
18 inasema na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikia ile neno, na shughuli za dunia Na udanganyifu na mali na tamaa za mambo mengine sikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Ndio huyu mtu unapata kwamba siku ya maombi, hey, Beatrice, ama anaitwa nani? Eunice. Siku ya maombi Eunice amebeba kiondoo, ameenda soko kuuza. Wengine wanatafuta Mungu, yeye anatafuta pesa. Pesa sio mbaya, lakini weka wakati wako pia wewe na Mungu, ili Mungu akutengenezee kitu. Ndipo umesikia kwamba ati shughuli za kidunia na udanganyifu na mali na tamaa za mambo mengine sikiingia tu, hiyo neno alizai ndani mwake. Atakwambia nimeenda kanisani muda mwingi, kanisa chanipea chapati. Hakuna amen.
Amen.
Na by the way, pesa ikikuja kutokezea watu wengi kwenda mbinguni. Shetani akikuja na pesa akunia na Mungu akuja asimame kando. Wengi wataingia kwa shetani bila hata kuitwa. Watatumbukianga huko na miguu yote ndani. Sema amen.
Amen.
20 inasema, na hawa ndio waliopandwa penye utongo ulio mzuri. Ni watu walisikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda. Mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Akawaambia, mwaonaje? Taa huja ili kuweka chini ya upishi au juu mwangani? Sikuwekwa juu mwangani. Taa yako wakati unawasha kwa nyumba huwa unaweka wapi? Naongea na nyinyi. Sema amen. Mnawekanga wapi taa yenu kwa nyumba? Hata kama ni stima kwa hii choice, wamemwekea juu. Globu imeangalia chini, akiwasha imulike vizuri. Hakuna globu anawekanga chini ya kitanda washe ikiwaka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wokovu wao wameuficha. Wameweka wokovu mahali ambapo hapatakikani. Imani yako umeiweka wapi? Matendo yako umeyaweka wapi? Oh, tabia zako umeziweka wapi? Sasa wacha Yesu akaweze kukutambua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kama kanisa la Mungu, wakati mwingi taa yako imulike, taa yako iangaze mahali ambapo unakaa watu wakutambue.
Amen.
Boni mwenzangu aliimba, mtamtambuaje mtu kama ameokoka? Sema amen.
Amen.
Na akamalizia akasema nini? Si mnaimbanga? Acha kujifanya azamu juu na mnaimbanga kabisa. Sema amen.
Amen.
Halo? Mtambuaje?
Matendo.
Alafu akasema nini? Tazama nini?
Tazama matendo.
Tazama matendo. Sasa kama ni kutazama matendo, matendo yako yako namna gani? Njia zako ziko namna gani? Jana huyo kondoo amekuja kuomba Mungu. Sema amen. Mienendo yako umeiweka upande gani? Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Nataka nimalizie 21 na 22. Akawaambia, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya upishi au juu ya kiango? Amen.
Amen.
22. Kwa maana hakuna neno lisilositirika ila makusudi licha likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lisiche likatokezea wazi. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kenye utafanya chini ya jua hakitajulikana. Hiyo acha nikuhakikishie leo. Amen.
Amen.
Hata ikae miaka 30 itajulikana. Matendo ambayo unayafanya kama ni mazuri utafuna mambo mazuri, kama ni mabaya utafuna mambo mabaya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Na akamalizia akasema, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata mimi nataka niwaambie mama Alokicha, kama mko na masikio mfanye nini?
Msikie.
Na kama hamuna masikio, enda muombe Mungu awapatie masikio. Sababu mimi sina uwezo wa kuumba masikio.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana ukitoka nyumbani kila mmoja alibeba nini? Masikio.
Masikio.
Si umekuja na masikio hapa? Na hii masikio inakusaidia kusikia. Kwa hivyo ujumbe wa leo inamaanisha nini? Ya kwamba tuwe watu wenye tabia nzuri, tuwafute watu wengine kuja kwa Yesu. Mali mshirika kama sasa Choice hapa. Hello?
Yes.
Wakati tumetembea hapa, tunataka tukitembea kama hapa, tunapata Choice yako na tabia.
Nzuri.
Simsemeka hapo kwa sauti nzuri.
Tabia mzuri.
Eh?
Tabia mzuri.
Mbona tumefika hapo mnaongea pole pole? Kama huyu Choice area ni Undertaker ama Ken ama Yokozuna, yani kupikana kila mahali, hatutakuwa na sifa nzuri ya hata kumtukuza Mungu. Unajua, yani Mungu anakosa mashahidi wa kumtetea. Watu wengi wanapenda kuokoka, watu wengi wangependa waende kwa kanisa, lakini tabia yetu Mali tunaishi inatufunja moyo mpaka wengine wanasema kama namna hiyo. Siku moja niliwaambia kama huyu anaendaga kwa hiyo kanisa, wacha ikae. Semako kwa sauti, wacha ikae.
Wacha ikae.
Yeah. Lakini tabia ikiwa mzuri, atasema mali unaombanga ni wapi?
Naenda.
Ndio hivi karibuni, naomba Mungu atusaidie tukitoka Kitale. Kila mmoja kama bwana wako hakujingi kanisa, nataka uniletee bwana wako. Kama anakupenda atakuja kanisani. Ukishindwa kumleta, mimi nitajua uko na kasoro 2, kasoro 8. Na ndatili na wewe mpaka hiyo kasoro ikwishe. Sema amen.
Amen.
Maana hakuna kitu rahisi sana kwa dunia kama mwanamke kuongeleza bwana na kumwambia tuende Lodwar. Anaendanga haraka sana. Sasa ukishindwa kupepa yeye, uleta kanisa. Wewe uko sawa kweli? Nikana kwamba anakuulizana wewe unaenda kanisa nini? Inamaanisha kwamba kuna tabia pato haijapatilika. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hivyo lazima tuombe Mungu atupatie mapatiliko, na akikupatia mapatiliko tutaishi na ushindi, tutatembea Mungu akiwa anafanya kazi. Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Mwenye masikio anafanya nini?
Asikie.
Mimi nataka usikie. Hatutaki kukucha kwako, tunafika kwa boma, tuna wacha niwache hiyo. Sema amen. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kila mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtasitishiwa nacho. Sasa chungana kipimo kenye unapima vitu. Chunga. Ukikuwa mtu wa matukano, wewe utatukanwa zaidi. Halo? Na hii na hizi nisiseme ama niseme hii kidogo.
Sema.
Daudi alienda akapepa mke wa Uria. Na walikuwa wawili. Akaenda akamficha mahali wakakaa na yeye. Mungu naye akaenda akaambia Daudi, na wewe wanawake yako, marafiki yako, majirani yako watakunyang'anya na nitawapeleka kwa kiwanja mchana. Sio kama mnakumbuka nikihubiria uchungu. Sasa kati ya Daudi mwenye alibeba bibi ya Uria wakiwa wawili na yeye wanawake yake akipeleka kwa kiwanja watu wakiangalia. Nani alisikia uchungu?
Yeye mwenye alipeleka wanawake.
Sema amen. Sasa angalia kwa jirani mwambie yako inachemuka. Watakunywesha hata kama ni pilipili, itabidi umeza kwa sababu ukitema ni kubaya. Sema amen.
Amen.
Halo. Kwa hivyo kipimo kenye unapimia mtu ndicho utakachofanya nini? Pimiwa. Ukitenda mabaya utalipwa kwa mabaya. Ukitenda mazuri utalipwa kwa mazuri. Wewe mama ukiwa wewe tu ndio kuchapananga tu kila saa ni vita ni vita ni vita. Mungu naye atakuandalia andateka mahali. Pika tu, pika tu, pika tu, endelea kupika. Wako hapa anakuja ni mmoja. Atakupika ngumi moja, utakaa mwezi bila kuona. Utakuwa unajiuliza na hii ilitokea wapi? Kumbe wakati unachapa wengine Mungu anaandaa tu jeshi. Pole pole. Linakula linashiba liko linakukujia. Mtakutana kwa korido. Sema amen. Atakulipa moja kwa sababu kipimo kenye unapima kama ni kibaya utapokea hicho kipimo kibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiwe na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Hapa sasa tuelewane kidogo. Mungu kama amekupatia kapwana, hata kama ni kalemaa, kachunge polepole. Chunga.
Amen.
Usipochunga watakunyang'anya hata huyo kiwete. Kuna mwenye anatamani hiyo kiwete, huyo mlemavu tu.
Amen. Amen.
Wewe unaona ati akavai, na kuna mtu anakanga tu anasema Mungu nikipata haka chamaka, Mungu usifanyie kwa chambo. Na wewe unalia unaona huyu mtu hana maana. Chunga! Maana Biblia inasema kwa maana mwenye kitu atapewa. Si wewe uko na kitu kako, shikilia kwa nguvu. 26 akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Sasa ni kama umemwaga mtama hapa kwa hii mawe yenyewe kwa hii kiwanja, utaweza kweli? Kwa hivyo kuna kazi, matendo yetu wacha yakawe vile Mungu anahitaji. Alafu namalizia nikisema hivi, Yesu alisema muwe na hasira lakini msitende nini?
Dhambi.
27 akasema akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua isivyojua yeye, asivyojua yeye. Sasa 28 inasema maana inji huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, Kisha ngano pevu katika suke. 29. Hata matunda yakiiva, mara akapeleka mtu, kwa kuwa mavuno yashafika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tutie katika mfano gani? Kwa hivyo Mungu anatupenda wapendwa, na naomba kama kanisa tuwe na imani. Tembea na hiyo moja wakati mnatembea, kama ni ushirika, kuwa na imani. Leo tutaombea Joyce yenye parking, sema amen.
Mm.
Lakini sasa usikuje useme kwa nini mimi niliingia hapo kwa sikukuja. Hii imekuwa tu neema, hata huyu hajui kama niko area hii. Tutaongea na yeye. Sema amen.
Amen.
Tutamuombea, Mungu atafanya kazi.
Mm.
Hiyo ndio maana ya kanisa. Kama kuna mapepo imezumbuanga ya hapa, tumekuja kuiambia pande miti iende Lokapeli. Watu ya Lokapeli wapokee huko pia, wang'ang'ane, wasukume iende kwingine. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio maana ya ushirika. Biblia inasema tunakutanika pamoja na tunaomba. Kama mwenzetu ana shida, tunaita Mungu ambaye anaishi akafungue milango.
Mm.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtaruhusu mimi tuombe, na naamini ya kwamba Mungu atafanya kazi. Simama kwa miguu yako, na naamini ya kwamba neema ya Mungu inatosha. Bwana akawa na wabariki. Alafu nataka mwenye mchi leo utapika makoti hapa kwa hii mchana. Sema amen.
Amen.
Na Mungu atakuwa anafanya kazi, nitakuwa na kuombea nyinyi, siwezi waombea, niliwaombea kwa lunch hour katika jina la Yesu. Sema amen. Ili Mungu abariki tata yetu huyu, pengine kuna vitu vingi anapitia ndani hapa, Mungu afungue milango. Amen. Kama ni baraka, Mungu alete nini? Sema amen. Halo. Salamu yako iko mzima. Haya, sisi sote wengine tutainua mikono kuelekea hapa tunapoombea huyu tata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Asante.
Ninakuinua kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Neno lako limenena mahali hapa.
Asante.
Asante kwa kutenda yaliyo makuu.
Oh yes.
Naweka mikono yangu juu ya tata huyu pamoja na mtoto wake.
Oh yes.
Hivyo Bwana, familia yake naiombea katika neema yako Yesu ikafanye kazi.
Oh yes. Jina la Yesu. Oh yes.
Hakuna aliye kama wewe. Natangaza ushindi wako, natangaza mamlaka yako, ukapewe sifa, ukainuliwe Bwana, ukatenda yaliyo makuu Bwana.
Oh yes.
Kibali ni chako, nguvu ni zako, uwezo ni wako. Achilia neema yako. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako. Ninaona ukimtetea kuanzia leo. Natangaza ushindi ya kwamba maisha yake hayatabaki jinsi yalivyo, hayatabaki jinsi yalivyo, hayatabaki jinsi yalivyo. Asante Baba yangu, asante Baba yangu, asante Baba yangu, asante Baba yangu, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa Jehova, kibali ni chako pamoja na mtoto, asipungukiwe katika maisha yake. Baba, ninaomba na hawa washirika, naomba na hata mji huu, wale wanaishi mahali hapa, kila mlango unaijua na kila boma unalijua. Naombea wote wenye wako katika mji huu Bwana ukawakuze, Yesu ukawainue, Bwana ukawatembelee, gusa kila mmoja kupitia katika maombi haya. Yesu kasikie kilio chao, sikia kilio chao, sikia kilio chao, maana wewe ni mwaminifu, unayetenda makuu, unayetenda makuu.
Asante.
Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana. Na laani mapepo, na laani magonjwa ambayo anazunguka katika mji huu.
Jina la Yesu. Oh yes.
Hii town ya Lokichar, mahali pengine kuna wizi, mahali pengine watu hawalali.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunakemea hizo maroho katika jina la Yesu.
Zote jina la Yesu.
Amani yako ikatawale, nguvu zako zikatawale.
Oh yes. Oh yes.
Yesu katende mema, Jehova ukatende mema, maana wewe ni Mungu.
Oh yes. Oh yes. Asante.
Asante kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini.
Oh yes. Amen.
Haya.